بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kama tulivyoahidi, baada ya kumaliza risala ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala, Durusul Muhimma li'ammati al-umma, kuwa leo biidhnillah ta'ala tutaendelea na kitabu ambacho tulikuwa tumekata kwa kile kipindi tulichokuwa tusoma Durusul Muhimma, nacho ni kitabu cha Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى, kitabu ambacho hakuna mfano wake katika vitabu vilivyozungumzia akhlaq na adab ambazo Muislamu atakikana ajipambe nazo. Na tulikuwa tumeanza kuisoma Al-Adab al-Mufrad kwa sharh ya al-Allama Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, na ahadith ambazo amezichagua katika sharh Sheikh Zaid ni zile sahih katika al-Adab al-Mufrad. Kwa hivyo kila hadith tutakayoisoma ni ile iliyothubutu, ama ahadith ambazo hazikuthubutu hakuziweka katika sharhi yake. Na tulikuwa tumefikia hadithi ya 561 katika zile ahadith sahiha alizozitaja katika sharhi yake hii. Babu almuwasati fi sanati walmajaa. قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب ابن أبي حمزة قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الأنصار قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: اقسم بيننا وبين إخواننا النخيل. قال: لا. فقالوا: تكفونا المؤنة ونشرككم في الثمرة. قالوا: سمعنا وأطعنا. باب المواساة في السنة والمجاعة. المواساة معناه المعاونة ببذل المعروف، kusaidia kusaidiana kwa kumfanyia yule unamsaidia wema, imma kwa kumpa mali au chakula au nguo au chochote kile. Fi sanati, almuradu bisanati huna alqahtu walmajaa. Kinachokusudiwa hapa as-sana ni ukame na njaa, ay aljuu bisababi faqd at-ta'am, ni njaa inayopatikana kwa sababu ya kukosa chakula. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna al-ansar قالت للنبي صلى الله عليه وسلم، أنصار walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, اقسم بيننا وبين إخواننا النخيل, agawanye baina yao na ndugu zao katika muhajirin ile mitende waliokuwa nayo. Kwa Kwa sababu muhajirun walipofanya hijra kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, walikuwa na umaskini sana, wakaonelea wagawanye pamoja na ndugu zao ile mitende wanaomiliki. Qala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa jambo hilo. Aba dhalika li'annahu alima anna al-futuh satuftah alayhim. Alikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa yuwajua kuwa biidhnillahi ta'ala kutakuwa na futuhat na watapata ghanima nyingi zitawatosheleza biidhnillahi ta'ala. Akaona uzito kuchukua sehemu katika mali ya Ansar kwa kuwaonea huruma katika jambo hilo. Faqalu, Ansar wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, takfuna almu'nata, nyinyi muhajirun mutatutosheleza sisi katika kufanya kazi kwenye mashamba yetu, tasaidia katika kazi. Wanushrikukum fi thamarati, na katika yale mazao tutashirikiana baina ya sisi na nyinyi, mutachukua sehemu na sisi tutachukua sehemu katika yale mazao yatakayopatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili akawakubalia, hakulikataa. وقد دل هذا الحديث على استحباب مد يد العون بالمساعدة لمن يستحقها. Hii hadithi ni dalili ya kupendekeza kunyosha mkono wa msaada kwa yule anayestahiki kusaidiwa, la siyama fi awqati ad-dhiq au dhiq al-ma'isha bisabab al-jadb, haswa katika wakati ambao watu wana uzito na dhiki katika maisha yao kwa sababu ya ukame au sababu yoyote nyingine. Wafihi dalil ala sidqi al-ansar, na hapa pia kuna dalili ya ukweli waliokuwa nao Ansar. Wa sakha'i nafsi bima ma'ahum li ikhwanihim almuhajirin, na ukarimu wa nafsi zao waliokuwa nao juu ya ndugu zao waliofanya hijra kuja kwao, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Alladhina hajaru awtanahum firaran bidinihim wa mahabbatan fi suhbati nabiyihim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muhajirun wametoka kule walikotoka kukimbia kwa ajili ya usalama wa dini yao, kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa karibu na yeye. وفيه دليل على جواز المزارعة على ما اتفق عليه الطرفان كالنصف والربع ونحوه. Pia hapa kuna dalili ya kuwa yajuzu almuzaraa, kuwa mtu atumie lile shamba katika kufanya kazi, kisha mwenye shamba aafikiane na yule anayefanya kazi sehemu katika yale mazao, ima nusu yake au robo yake au mfano wake, namna watakaposikilizana. Mfano waseme shamba langu hili, fanya kazi, kile kitakachopatikana asilimia 30 ni yako, 70 ni yangu, ama 50 ni yako na 50 ni yangu. Wakaafikiana katika jambo hilo katika sheria ya juzu, kama ilivyo baina ya Ansar na Muhajirun walivyofanya. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أن سالما أخبره أن عبد الله بن عمر أخبره أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال عام الرمادة وكانت سنة شديدة ملمة بعدما اجتهد عمر في إمداد الأعراب بالإبل والقمح والزيت من الأرياف كلها حتى بلحت الأرياف كلها مما جهدها ذلك. فقام عمر يدعو فقال: اللهم اجعل رزقهم على رؤوس الجبال. فاستجاب الله له وللمسلمين. فقال حين نزل به الغيث: الحمد لله، فوالله لو أن الله لم يفرجها ما تركت بأهل بيت من المسلمين لهم سعة إلا أدخلت معهم أعدادهم من الفقراء، فلم يكن اثنان يهلكان من الطعام على ما يقيم واحدا. رضي الله عنه وأرضاه. Hadithi au athar hii yazungumzia mwaka ambao uliitwa Amur Ramada. Sote tunajua kuwa ramad ni jivu. Baada ya kuchomeka makaa, lile jivu linalobakia ni ramad. Kwa sababu ya ukame katika mwaka huu, ikafikia ule mchanga wapigwa na upepo umekuwa mwepesi kama mfano wa nini? Jivu, kwa ule ukame uliowapiga wakati ule. وعام الرمادة هو العام 18 من الهجرة النبوية على صاحبها الصلاة والسلام. عام الرمادة ilikuwa ni mwaka wa 18 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka huu kulikuwa na ukame sana. Wakanat sanatan shadidatan mulimma. Wa kalimat almulimma ay nazila, yuqalu alammat bilqaumi sana ay halla bihim aljadb, yani kule kupatwa na ukame na uzito katika maisha. Katika mwaka huu عندما اجتهد عمر في إمداد الأعراب بالإبل والقمح والزيت من الأرياف كلها. الأرياف يعني هو كل أرض فيها زرع ونخل. عمر الخطاب akakusanya kila mazao anayoweza kuyapata katika kila shamba ili kuwasaidia Waislamu, akawapelekea albadwi katika ngano na mafuta kutoka katika sehemu mbalimbali. Hatta balahat al-aryaf kulluha mimma jahadaha dhalika, ay ajazat min i'ta'i al-mazid, mpaka yale mashamba yakaishiwa kabisa, ikawa hakuna chochote cha ziada kinachoweza kupatikana katika mashamba kama yale, hakuna kitu, ukame wa hali ya juu. Faqama Umar yad'u, na hapa ndiyo tukio la Umar kutawassal na ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwita Al-Abbas aje waombe dua. Faqama Umar yad'u faqala Allahumma ij'al rizqahum ala ru'usil jibal, akawaombea mvua inyeshe. Fastajaba Allahu lahu walilmuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala akakubali dua yake na dua ya Waislamu ya kuomba mvua. Faqala hina nazala bihi alghayth, mvua ilivyoteremka ilivyoshuka, akasema alhamdulillah, alhamdulillah, fawallahi law anna Allah lam yufrijha ma taraktu bi ahli baitin min almuslimin lahum sa'atun illa adkhaltu ma'ahum a'dadahum, ay mithlu adadihim min alfuqara, falam yakun ithnan yahlikani min at-ta'am, ay min adami at-ta'am, ala ma yuqimu wahidan.
Umar radhiallahu anhu akasema, alhamdulillah, mvua imeteremka, lakini lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuleta faraja yake, basi nisingeliwacha nyumba katika nyumba za Waislamu waliokuwa na uwezo, isipokuwa ningeliwaingizia katika nyumba yao kwa idadi yao ndani ya nyumba ile ya maskini. Chakula cha mmoja wale watu wangapi? Wawili. Isiwe mmoja ataangamia na mmoja ana chakula cha kumtosheleza nafsi yake, bali atagawanya na mwenzake ili kuwaokoa kutokamana na janga la njaa na baa la njaa lililowapata. وقد دل هذا الأثر على الفوائد الآتية. Ni athar ina faida zinazofuata. الفائدة الأولى مشروعية الاستسقاء في الإقليم الذي يصاب أهله بالقحط. سنة ya kusali salatu istisqa, ya kuomba mvua katika maeneo ambayo yameathiriwa na ukame. Wahabadha law kana al-amru bihi min as-sultan, kwa bora zaidi ikiwa kuamrisha hili jambo ni kutoka kwa kiongozi wa Kiislamu kama alivyofanya Umar radhiyallahu anhu arda. وحبذا لو يقوم به الخيار من الناس كأهل العلم والتقى, na bora zaidi lau kama watasimama kulifanya hili jambo watu wema katika wanawavyuoni na wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mfano wa ukame kuwa imewekwa hii swala, watu waweza kwenda kuswali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie mvua. Kinyume chake pia, ikiwa mvua imeteremka ikawa ni nyingi kiasi cha kuwa ikaathiri vibaya kwa wale wanaoishi katika maeneo kama yale, pia yajuzu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aisimamishe ile mvua kwa sababu ya yale madhara yanayopatikana. Faida inayofuata, wujubu lihtimam min alwali almuslim bihali man sabaqa dhikruhu, wajibu wa kuwa na ihtimam kutoka kwa kiongozi wa Kiislamu kwa hali ya wale tuliowataja. Fayu'tihim min baiti almal ma yasuddu hajatahum hatta yughniyahum Allahu min fadli. Kwa hivyo watatoa katika baitul mal kiasi ambacho kitafunika haja zao wale wanaohitaji katika maskini, mpaka atakapo waletea faraja Allah subhanahu wa ta'ala. Faida inayofuata, anna min haqqi al-usar al-faqira ala al-aghniya al-muwasah min al-amwal au min amwalihim liyuhaqqiqu mashru' at-takaful fi al-islam biz-zakati wa ghayriha. Haki ya familia ambazo ni za kimaskini kutoka kwa ndugu zao Waislamu walio na uwezo ni kuwa wale wawasaidie walio na uwezo, wawasaidie wasiokuwa na uwezo kwa mali zao, ili wahakiki jambo hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza la Waislamu kusaidiana baadhi ya wao kwa wengine, kutoa zaka, kuwapelekea sadaqat, kuwapa chakula, nguo, mali, kwa kadri ya vile wataweza kuwasaidia. Kadhalika fihi shukru Allah ala ni'amihi, tupata faida hapa pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokuneemesha nayo. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iliyoteremka mvua akasema alhamdulillah, kamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Kadhalika fihi anna faraja Allah qaribun min ibadihi, faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu na waja wake. Tizama hapa, imefikia takriban sasa hakuna namna yoyote, hakuna njia yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala pale ndiyo yuleta faraja yake.
Na kuna mafunzo makubwa sana mengi yanayopatikana katika tukio hili, na Umar al-Khattab radhiallahu anhu alionyesha mfano mzuri sana wa kiongozi namna anavyotakikana aamiliane na raia wake katika hali kama hii. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.